Nimeshateremka. Ndo naelekea hii njia ulionielekeza. Mwizi! Jamani mwizi! Ni Mungu wangu mimi jamani mwizi. Jamani mwizi! Mwizi! Jamani! Mama! Kaka, naomba unisaidie simu yangu kaondoka nao mwizi. Naomba unisaidie kaka, nimeibiwa simu yangu. Jamani mwizi! Mwizi!
Nina muda mrefu sana sijayaona machozi ya mwanamke mrembo kama wewe. Bila shaka kuna mtu atakuwa ameujeruhi moyo wako.
Nimeibiwa.
Umeibiwa? Kina nani hao? Labda nikuulize, endapo ukiwaona unaweza kuwafahamu?
Ndio. Ni vibaka fulani hivi wapo rafurafu. Mmoja ni mwembamba na mwingine ni mnene, kapanda hewani kidogo. Wamenichukulia pochi yangu, ina vitu vyangu muhimu pamoja na simu yangu.
Wewe ni mgeni hapa mtaani?
Ndio, ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. Hata nishasahau panaitwaje.
Basi mimi sio mgeni kama wewe. Mimi nimezaliwa hapa na vijana wote wa mtaa huu mimi nawafahamu, na hata vibaka wote wenye tabia za wizi mimi nawajua. Sasa nitafanya msako mmoja baada ya mwingine, na kuahidi siku ya leo vitu vyako vitarudi.
Ni kweli unanihakikishia vitu vyangu nitavipata?
Wewe niamini, na endapo ukiniamini basi kila kitu kitakuwa sawa.
Nakuamini, naomba iwe hivyo kakaangu.
Oa. Mwanangu.
Hii nini tena?
Oa mwanangu. Hamna jambo babu, pametula baba. Oa, hamna shida baba.
Oya, hamna jamu wala nini yani.
Ah, mwanangu tambo la kwenda mwanangu.
Oya, dude mwanangu, alafu Samsung si unajua, cheki dude.
Oa. Eh? Mwanangu babu. Oa, hili tutalisebenza mbona mapema.
Oya.
Oa, linaenda hili.
Oya, faster yani.
Oa, hebu ngoja tucheki na huko baba.
Chap. Tia jicho kwanza.
Oa. Mwanangu.
Piga jicho kwanza, tia jicho.
Kama hamna kitu.
Wa, vipi tena mbona utakuleta mawenge na wewe?
Oa. Kuna mirungula huku mwanangu.
Hii?
Eh? Hii hapa hii.
Wauni?
Mirungula.
Wauni?
Shika hii hapo babu. Eh?
Oya, kumbe mwanangu ile shebele shebele za kutosha eh.
Oa mwanangu, kuna kiswa.
Kiswa boy.
Oa.
Dwaki.
Kiswaswadu mwanangu na kisebenza mapema tu hichi hapo.
Oya eh.
Oa. Ah. Hivi vingine tunavibwaga tu hivi mwanangu.
Oya, sikiza nikwambie sasa. Siku ya leo imeenda poa. Yaani tunaenda kula kuku, biriani kwa mama Msope au vipi?
Ah, mwanangu ni wewe tu. Mimi ni kama upepo yani ni popote vile naenda yani.
Oya, hii hapa hii. Milongula ile unajua tena kibunda hiki hapa kimesimama.
Eh?
Sema nini?
Oa.
Mimi nimefanya hivi hapa afu ile naumia kimoyoni moyoni.
Ah, nini tena mwanangu? Unaumiaje babu?
Oa, yule demu ilibidi mwenyewe tunamkwalua tunaondoka naye afu tukija hapa ujue. Ile miuno feni humu tu.
Sasa mwanangu, mambo ya ubakaji au mwanangu usinihusishe mimi mwanangu. Ah.
Waacha kuwa kunguru na wewe unakuwa muoga nini wewe?
Kunguru vipi mwanangu, wewe twende tukatumie vitu fresh.
Na ili hapa tambo naenda kulisebenza sasa hivi. Unaelewa?
Poa. Sema ufunguo acha, je, ameubua binadamu hajaubua mbuzi.
Na hicho kiswaswadu mwanangu, hicho kiswaswadu naenda kukisebenza sasa hivi.
Oa hii cha tano hatukosi. Chat, unajua? Hii cha tano hatukosi.
Nyama sana. Poa, hebu tuondoke babu.
Sikia. Wote hivi hapo tukafanya mazingira kwanza pale, mazingira mengine haya.
Au vipi?
Wewe ngoja kwanza, unajua wewe selo hapo, ujue wewe selo hapo mafuta so issue wala nini yani.
Blaza, hebu tulia. Mafuta hayo babu, mafuta.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hivyo fresh yani. Hivyo vitu yani utavipata yani fresh. Shava boy.
Poa bro.
Kwani wewe kiswaswadu kile tayari ushakibana, kwa sababu mimi hapa ile tambo nimekosa mteja.
Ile kiswaswadu kipo mwanangu, na ile pesa tulikuwa biriani kwa yule mama.
Hiyo kausha bro, atatukaushia.
Sasa naombeni mnisikilize. Mimi sina shida na hiyo pesa, lakini hizo simu nazitaka haraka iwezekanavyo. Mkoba si ndio huo hapa?
Ndio huo wenyewe yani, ndio wenyewe kama vile ndio ile.
Mwanangu wewe mchunguzi kinoma mwanangu. Sio umeupata wapi?
Ah, kwa hiyo tunabishana tena, sio?
Da. Sikiliza nikwambie blaza, yani hivyo vitu vipo. Unajua sema nini? Tangu ulivyokuwa mjeda yani unaingilia hadi kazi za polisi yani. Inakuwa tafu fulani yani, watu vision za kutosha mtaani, hatuishi kwa lani, bora likizo yako ishe alafu uondoke yani, kwa sababu sisi tushakuchoka kwa kweli yani, tunaishi kaa panya ni aje.
Mimi hata sina hamu hata na hii kaka.
Ha, wewe vipi mwanangu, upo unaangusha dakika za mwisho wewe mdada.
Ah, sema ulimi hauna mfupa mwanangu. Vipi mwanangu?
Wewe vipi wewe?
Poa, sikiliza.
Unasemaje?
Subiri tufungulie mwanangu, ndio utajua kama mimi mdada au sio mdada.
Oya.
Usumbui mahakama wala raia.
Hebu tulia basi mwanangu, tula basi.
Wewe tulia mwenyewe vile vile tu.
Kwa hiyo
Da. Bro vipi? Ah, fresh yani, nimekwambia mambo yataenda kama yalivyopangwa. Sisi wadogo zako hatuwezi kukuangusha dakika za mwisho. Na wewe dakika za mwisho tunajua hata siku leo unaambia bro wewe tuungie, unatuungia. Hapo fresh au vipi?
Amani.
Kwa mwanangu, hebu tula kwanza mwanangu, vipi?
Vipi tena?
Jamaa mbona jeshi linampa kiburi sana mwanangu? Yaani katufanyia fujo, afu bado anakuja kuchoma dawa maskani au vipi?
Da, sema kweli mwanangu, hiyo dharau kujua unyonge huo.
Ah, mwanangu sio mie.
Afu dharau kama hizi hapa sisi hatufagilii wauni. Kama vipi tu tukamwanzishie.
Hebu nenda mwanangu, mimi nakusikilizia.
Acha ukunguru wewe. Wewe vipi wewe? Sema bro nini ujue?
Vipi, umesahau kitu au?
Hamna bro yani. Unajua yani kwa nakwambia kwamba hii maskani ya wadogo zako wewe kaa kula vitu vyako fresh. Hakuna muuni yote atakayekuletea vision yani hapo unatula yani au vipi? Au vipi mjomba? Hivi. Poa, poa. Poa, tuondoke mwanangu.
Sasa mwanangu umeongea nini?
Wewe unafikiri mtu wa kawaida afahamu mchezo na mjeda nini wewe?
Vipi, hujafanikiwa? Mbona mikono mitupu?
Nimeshawafahamu japo wamenikimbia, lakini nakuhakikishia siku ya leo haitoisha, lazima nitakuwa nimewatia mikononi.
Mungu wangu, sasa vitu si watakuwa wameviuza eh? Kinachoniumiza kichwa ni simu yangu.
Lakini unakumbuka nilikwambia uniamini?
Ndio nakumbuka.
Sasa mbona kama unaanza kupoteza imani juu yangu?
Samahani, nimejikuta najawa na wasiwasi.
Sasa nisikilize, mimi naona nikakuchukulia chumba ili upumzike, kwa sababu sio vyema kila muda nikawa nakukuta hapa kijiweni. Kwa hiyo ni vyema ukaenda kunisubiri kule mpaka nitakapopata majibu ya maswali yako.
Sawa, haina shida, maana mimi mwenyewe nimechoka.
Utakuwa sawa, usijali. Naomba tuondoke.
Asante sana kakaangu, japo ameniibia pesa yangu na vitu baadhi, lakini hivi vilivyopatikana ni muhimu zaidi kuliko hivyo walivyochukua. Simu yenyewe imezima na ndio ina namba ya mwenyeji wangu.
Mimi naona ungetulizana tu kwanza mrembo, kwa sababu mimi na wewe bado hatujamalizana, na huyo mwenyeji wako kesho asubuhi utaonana naye.
Unamaanisha nini kusema hatujamalizana?
Uliona wapi mtu anafanya kazi bila malipo?
Unazungumzia nini kwani? Kama ni pesa nitakupatia kesho asubuhi nitakapoonana na mwenyeji wangu, kwa sababu pesa ameniibia.
Lakini mimi sihitaji pesa zako mrembo.
Kama sio pesa unahitaji nini?
Penzi lako linatosha.
Unasema nini? Hiko kitu hakiwezekani.
Hebu naomba unisikilize vizuri. Mimi sio wahovyo kama hao vibaka wanaoiba mikoba pamoja na pochi za kina mama. Yaani nitakuchinja. Siku ya leo nimeenjoy sana. Unajua, nimependa kila kitu kutoka kwako. Kiukweli uzuri wako ni wa ndani na nje, na natambua fika kwamba sijakupa muda wa kulala, lakini sasa unaweza kupumzika. Kwaheri ya kuonana mrembo, lakini siku nyingine nakuomba kuwa makini sana na njia usizozijua.
Natasha. Wow.
Wow, shangazi.
Jamani.
Nimefurahi kukuona shangazi.
Nimefurahi pia. Yaani sura yako haijabadilika kabisa.
Kweli?
Natasha yule yule. Umekuwa mrembo.
Unajua shangazi, maisha ya mjini.
Umekuwa mdada sasa. Yaani jana nikaingiwa na wasiwasi sana. Nikajiuliza umepatwa na nini?
Maana hata simu yako ilikuwa ipokelewe wakati mwingine haipatikani.
Jana shangazi, nilikutana na changamoto, lakini tutaongea nyumbani.
Basi hamna shida. Kikubwa umefika salama, nimefurahi sana. Hayo mengine tutaenda kuzungumzia nyumbani.
Aya, sawa shangazi. Nyumbani sio mbali na hapa?
Kupita kama nyumba tatu tu hapo.
Haya basi sawa.
Siofu na wewe, acha uzembe. Kwa hapo unauliza mbali, kwa hiyo nikukodie pikipiki tena. Najua kila mmoja wenu anajiuliza maana ya hiki kinachoendelea hapa. Kiufupi ni kwamba mama yenu kipindi anafariki aliniachia nyinyi nyote niwalee. Isipokuwa uwezo huo nilikuwa sina. Ikabidi nikae na Bachu nimlee mie, na Natasha alienda kulelewa na kakaangu mkubwa. Ila nilijua tu ipo siku mtaonana, na siku yenyewe ndio leo hii.
Shangazi, unataka kuniambia huyu aliyeko pembeni yangu ndo kakaangu?
Alafu shangazi, mbona uliamua kufanya siri kwa muda mrefu sana?
Ninajua mna maswali mengi sana ya kuniuliza nyinyi nyote, lakini kwa sasa cha muhimu ni hiki hapa cha kujuana. Alafu maswali yenu nitawajibu baadaye.
Shangazi, mimi naona nazunguka sana, nataka kumuona kakaangu.
Kakaako anaitwa Bachu, ni mwanajeshi upande wa upelelezi na kwa sasa yuko likizo. Dada yako anaitwa Natasha, ni daktari mzuri sana. Sasa nadhani kwa utambulisho huo mna shauku kubwa ya kufahamiana. Naomba mfungue vitambaa macho. Nikusaidie mwanangu. Hey, Natasha, kuna kitu gani wewe? Shida nini? Na kwa nini unalia kiasi hiki?
Shangazi, Bachu anajua ukweli wote. Ukweli wa maswali yako. Majibu anayo Bachu shangazi.
Natasha, kati yako wewe na Bachu kuna nini kinaendelea hapa katikati? Maana siwaelewi, sikuelewi wewe mpaka wewe Bachu. Hapa katikati kuna tatizo gani au kuna siri ipi mlionayo wewe na Bachu? Maana umetoka tu unalia, Bachu naye kachanganyikiwa humo ndani namuona yani haeleweki eleweki. Naomba uniambie kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Bachu. Mimi ndo shangazi yako, usiponiambia mimi nitamwambia nani?
Shangazi, Bachu kanibaka.
Bachu. Bachu.
Mpumbavu wewe. Ina maana wanawake wote ukuwaona mpaka umbake dada yako?
Lakini shangazi, mimi sikuelewa na wala sikutambua chochote.
Ukuelewa kitu gani? Kijana mchafu sana wewe. Nimekufundisha nini? Nilikuambia mwanamke yoyote mwenye umri sawa na mama yako, mchukulie ni mama yako mzazi, umheshimu.
Naomba unisamehe. Haitojirudia tena shangazi.
Binti yoyote mwenye umri sawa na wewe yapaswa kumheshimu kama dada yako, na hata yule unayemzidi umri mchukulie ni mdogo wako. Haya, sasa leo umembaka dada yako, kipi kinafuata?
Mimi naumia. Mimi naumia shangazi. Naomba unisamehe.
Bachu, nilikulea kwa upendo mkubwa sana.
Naumia shangazi.
Ya uchungu Bachu.
Unisamehe shangazi. Mimi mwenyewe naumia.
Nikakufundisha maadili, nikakupeleka kwenye dini, nikakusomesha dini, angalau mjue Mungu wako. Bachu, nimekulea kwa upendo mkubwa sana, nikakufundisha maadili mema, nikijua hicho kitakusaidia.
Najua. Najua shangazi.
Bachu, leo umenivua nguo shangazi yako, niko mtupu.
Sitajirudia.
Inaniuma sana Bachu, sikutegemea mwanangu utafanya mambo kama haya. Bachu wewe, nakujua mimi Bachu wewe, Bachu wewe ni wakubaka Bachu.
Shangazi. Shangazi.
Natasha, Natasha, Natasha. Wewe Natasha wewe. Natasha. Shangazi. Natasha. Usifanye hivyo Natasha. Yaani kweli mwanangu, kosa la Bachu ni adhibu shangazi yako. Kwa nini mwanangu umeamua kujiua? Kwa nini umekunywa vidonge mama? Natasha mwanangu. Ungeniomba ushauri mwanangu. Ungeniomba ushauri. Surprise yangu Natasha ndio imekuwa chanzo cha kifo chako mama, ndio imekuwa chanzo cha kifo chako Natasha. Ningejua.
Shangazi. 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 Shangazi, kwani shida nini shangazi? Shangazi nini? Oh. Shangazi. Natasha! Natasha! Oh. Natasha! Natasha! Shangazi! Shangazi! Natasha! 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 Natasha dadangu. Shangazi! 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 Natasha dadangu. Natasha! Natasha! Oh. Shangazi! Shangazi! Ah. Shangazi! Ah! Shangazi!
Yaani wewe shebele shebele za kina unajua mitaani hapo mimi sielewi mwanangu. Mimi napita hivi napita hivi hapo napita na konda wewe hii.
Oa, vipi mwanangu?
Hii? Oya.
Hii?
Mbona hii dunia kama iko chini juu sasa hivi si akasema hatuelewi.
Si ndio ule mjeda mwanangu?
Yaani mjeda kawa chizi.
Yaani oa.
Amekuwa mento.
Ah! Yaani mjeda kachizika na ujeda wake mwanangu. Oa, natamani hata hicho cheo mwanangu nikamvue mwanangu, nikivae mimi hapa mwanangu.
Wewe unasema hivyo? Yaani mimi hapa nilipo naona zishen, yani bora angekuwa wa kike tungesema ile kawa uchizi na utamu wake. Unajua?
Aisee mwanangu, unachokizungumza mwanangu wala sipingi mwanangu. Ila sema nini? Sagodi anatulinda kinoma mwanangu. Sisi tunakuwa pua kwa pua mwanangu, walau anatuacha mwanangu.
Oa Sagodi wanao sisi hapa utusamea ni ile kazi yetu ya kuapua kuapua ngumu na kila kingo ile.
Oa mwanangu.
Hii yaani mjida kawa chizi au si wa unili tunadunda kama ilivyopangwa.